Zingatia nini unakifanya mbele ya safari. Midfield ya mpira ndio maana kila siku nasema ni mchezaji kwenye makablasha yuko Yanga, lakini kwenye mpira anacheza Simba. Hatujawahi kosea kuleta mchezaji kama huyo, ndio maana tulipambana tukampata. Na maana mpaka leo Yanga bado wanalia, wanalaumu mwanasheria wao ambaye aliwadanganya na makaratasi ambayo hayana vigezo. Mwisho wa siku kijana anapiga kazi, kazi nzuri anafanya pale kati. Unaona anavyozima, unaona anavyosambaza timu, timu imetulia. Mkongwe Ngoma amekuwa kama kijana wa miaka 17. Kazi nzuri anamaliza Kagoma, mambo yanaendelea kuwa bora.
Kwa hichi ambacho Simba Sport Club kinaendelea, ni dhahiri shahiri kuwa bado mnatengeneza timu.
Bado tunatengeneza timu. Ndio maana nikakwambia milio haijatoka kwa sababu ndio kwanza daktari kavuta bomba, sindano ndio kwanza imegusa mwili. Yaani bado dawa haijaingia yenyewe. Ndio maana nakwambia sisi bado tunatengeneza timu. Wao wanachohamaki, wanaanza kutoa milio, wana haraka ya bure. Simba bado inatengeneza timu, lengo tunalotaka sisi hatutaki. Ndio maana unamwona kocha wa mipango Fadlu Davids anakuambia Januari sitaki kuingiza wachezaji wengi, nataka dirisha kubwa ndio afanye summarize, aingize timu yake ambayo inaitaka. Kwa hiyo mwisho wa siku Simba tunaitaka sisi kama sisi bado, kwa sababu tunaona hata malengo, tunaona tunatengeneza nafasi 20 tunapata goli 3. Tunalizika na hizo, lakini sio celebrate ambayo tunataka. Tunataka celebrate watu waoge goli za kweli, kwa sababu namna ilivyo tunatengeneza nafasi nyingi, ufungaji unakuwa mchache. Ndio unapoona namna ambayo tunatengeneza timu. Tunaitaka Simba ile yenyewe ambayo ndani ya chance 3 mtu aliye chance 2 tupoteze moja. Yeah.
Pengine kwa Simba Sport Club kwa siku za hivi karibuni kwa kuna mdahalo mzito sana, hususan upande wa pili. Walisema watamchangia Ladack Chasambi, ila nyie mara baada ya mchezo kutamatika Ladack Chasambi alifunga goli, mkafanya hicho kibarua mkamchangia wenyewe.
Nilisema maisha, hata nilimwambia Alikamwe alichofanya alikosea. Wengine kina Manara nao walibebwa, wamefika pale mpaka maisha naona anatamba. Alibebwa na watu na watu walimshika mkono, leo hii familia yake anaisaidia. Kwa mfano Manara alikuwa Mission Town tu mpaka alifika stage chama kilimkamata akatuhumiwa si wizi wa magari na jela alienda.
Manala wale.
Manara, kwa mwisho wa siku maisha haya mtu anapambana, huwezi kumharibia maisha. Walikaa kikao kwa ajili ya kumharibia maisha kijana Chasambi. Lakini Simba ni timu ya mpira. Akamwambia dogo umekosea, yapo kwenye mchezo, yapo kwenye mpira. Yaani makosa yale aliyofanya Chasambi ni sehemu ya mchezo wa mpira, ni sehemu ya brand. Wao wenyewe wameamua kumbrand Chasambi. Nilimwambia Alikamwe, wewe umeshika mic pale, umepewa nafasi ya kuongea. Unampiga mwenzio kwenye mic, hana nafasi ya kukujibu. Unafanya makosa kwa sababu huwezi kufanya kitu kama kile. Wachezaji wanafanya vile. Huyu ni mchezaji wa Kitanzania. Huwezi jua leo anacheza Simba, baada ya muda atakuja Yanga. Unamjenga nini? Ukimpoteza kisaikolojia, tumepoteza kijana wa Kitanzania. Yuko pale anapambana nyuma na watu wamewabeba. Ni future ya watu na wazazi wake na familia yake. Kwa nini mnafanya kitu kama hicho? Hatukatai, itanieni Simba, ishambulieni Simba mnayoshambulia. Lakini mnapo hataki mtu mmoja na kijana mdogo namna ile, walikuwa wanakosea, mimi niliwaambia. Kwa hiyo mjadala wao lakini hauna muda mrefu kwa sababu ndio walichobaki nacho msimu huu. Msimu ulioisha ule Simba saizi alikuwa anagombea nafasi ya pili na Azam. Ukifunga goli tunawaza tufunge goli nyingi, tunapambania nafasi ya pili. Tayari Yanga alishajitenga kwenye ubingwa, tulikuwa tunapambana nafasi ya pili. Lakini leo hii ukiona wanatafuta kiki za kufurahia, hata hao wanao ma influencer wao kwa sababu wana namna ya kutengeneza propaganda zisizokuwa na maana. Wanatafuta propaganda wamekosa. Wamefanya kila aina ya propaganda wamefeli. Walianza kwa Mpanzu, unaona kazi inayofanyika Mpanzu. Na tuliwaambia hana fitness match kwa sababu muda mwingi alikuwa nje ya uwanja. Unaona amerudi fitness match mara kwa mara, nini ambacho analeta? Hajakaa sawa katika ubora wake elimu Mpanzu, wanapata shida sana. Kwa wao kuongea, ndio maana nikamwambia kila mtu na malengo yao. Malengo yao ni kutangaza propaganda. Hauwezi kuwa na ma influencer hawadai kuiongelea Yanga, wanaongelea propaganda za Simba. Wiki nzima wanazungumzia Simba. Wamepoteza umakini na mechi ya JKT. Wameenda kusuluhu, Simba karudi pale pale. Leo hii unaambia watu Aucho ni sawa, lakini Aucho anaenda mwishoni ukingoni. Tafuteni mbadala ambaye atakuja kuisaidia Yanga. Mwisho wa siku ile timu itaporomoka yote. Kuanza kujenga, wataanza kujenga upya. Baadaye wangeanza kulipei mapema, timu ingekaa sawa. Kwa hiyo wanamlaumu nani?
Sana walikuwa wanafanya replacement.
Replacement unamleta Boka, wao walisema Ngoma ana vyuma, lakini Boka tuambiane nini? Boka mimi nikutana naye sehemu moja wakati amekuja hata kucheza hajacheza, kakata kwenye hadi mbili, nikamwambia humu hamna mchezaji. Kabla hata hajatambulishwa kuna sehemu alifika na mtu ambaye alimleta kwa ajili ya usajili wa Yanga. Kakata kwenye hadi mbili. Niko pale nikamwambia humu hamna mchezaji. Na kweli tunaona sasa hivi ni mbio dakika mbili ana hema, anachokifanya hajulikani zaidi, anataka kuzalisha penalty. Kwa hiyo waangalie wanachokifanya, wasilaumu marefa, waangalie timu yao na wakae kama kweli wanaipenda timu yao, waizungumzie ukweli, wajenge timu. Hawa ma influencer wa Yanga swala la propaganda wanalojazwa kwa ajili ya kuishambulia Simba wanachelewa. Unaona mechi wameshindwa kuingia robo finali, wamekaa kuzungumzia Simba imefungiwa, Simba viti. Tukawaambia jamani, mnadili na swala la Simba, mnaacha mambo yenu, mtapoteza huu mchezo. Wamekuja kufeli kwenda robo finali, wanamlaumu nani? Wao wenyewe, yule Alikamwe na wenzake kina Flaviadinho wamefeli kazi. Huwezi kukaa muda wote unaizungumzia Simba, ndio timu yao ya moyoni pale. Yanga wanakusanya hela tu, waangalie.
Na keki mpaka uwanjani ilienda. Keki. Wanataka kukata keki.
Walipeleka jezi EF ya unbeaten 50 na jezi zile wakachoma. Wao ndio walivyo, yani sio timu ya mpira. Unapeleka jezi kwa ajili ya Chasambi. Huoni kama Wanapoteza umakini. Unapeleka jezi kwa ajili ya Chasambi, hujajiandaa kimchezo. Yaani hujafanya zoezi siku moja kabla ya mechi, umeenda ule uwanja hujui kama upige pasi ndefu, hujui upige pasi fupi, maana hujajiandaa, hujui ule uwanja. Kwa hiyo kitekniki za mchezo walienda wamefeli. Kama na dini na swala la Chasambi, imekuwa kitchen party au birthday boy. Kwa hiyo birthday day. Kwa hiyo kama birthday day sio mchezo wa mpira, wadili na hayo hayo. Marefa anakuja kuwasingizia tu, mwisho wa siku wao wenyewe hawako makini kwenye mchezo.
Ongea na mashabiki wa Simba Sports.
Mimi niongee, Simba ni nguvu moja. Simba ni nguvu moja. Wale waliomkosoa Chasambi wana haki kwa sababu inaumiza. Baada ya kuwa unaongoza ligi mtu unapoteza, inaumiza, lakini tusiende mbali zaidi kwa sababu tuheshimu mpira. Tunaongea sisi kwenye mic, muda mwingine hata ukipewa upige danadana tatu huwezi. Kwa hiyo hata yeye aliumia kwa sababu unaona baada ya kusababisha ile goli alikaa kalia, lakini watu walimwambia, walimjenga, akasema acha, rudisha moyo, twende tucheze makosa ya kimchezo. Kwa hiyo tusihame sana kwa sababu huu mchezo wa makosa, mchezo ndio ulivyo. Yaani hakuna sehemu useme Simba itashinda tu mfululizo ili haiko hivyo. Kuna kupoteza, kutoka sare, safari ya mapambano inaendelea. Kwa hiyo ikitokea tumepata tatizo tulalamike, lakini tusilalamike kupitiliza. Achunguzwe, si afukuzwe, hakuna maisha. Hata sisi wenyewe hakuna ambapo tuko bora kila siku. Muda mwingine unachelewa hata kurudi nyumbani, unakuwa ugomvi hata na mama, unamplizi ili watoto hata wasisikie. Kwa makosa ya binadamu kila sehemu. Kwa hiyo tusiende mbali zaidi kutaka kumhukumu kijana, lakini kwa sababu Simba ni nguvu moja, Simba ni timu ya mpira, turudi mchezoni, mapambano yanaendelea. Nadhani kiki ya watu tumeziba plasta ngumu. Tutakapoifungua plasta midomo itakuwa inanuka vibaya sana.
Viashiria vya ubingwa.
Shukrani sana.
Timu ambayo inataka kuwa bingwa ni lazima uwe na mwendelezo wa matokeo. Ni lazima uonyeshe kupambana. Nadhani mnaona nyinyi wenyewe, hata wachambuzi wenyewe sasa hivi hawaelewi. Mwanzo walikuwa wanasema Simba, sisi tumesema hata sisi tunajenga timu. Mwanzo walikuwa wanasema oh, Simba hii namna gani, lakini leo hii wanashikwa na kigugumizi. Namna ambavyo Fadlu Davids mechi jana kacheza kipindi cha kwanza inakuonyesha ni nini ambacho Simba wanakitafuta. Inaonyesha ni namna gani mechi ya Fountain Gate imeamsha Simba kutoka usingizini, kwamba mapambano bado yanaendelea. Mechi ya jana tumecheza, utafikiri tumecheza mechi ya Real Tripoli. Kwa hiyo namna tunataka matokeo, nini unachokitafuta kutoka pale, nafikiri ni makosa Chasambi kasema, lakini kafanya, lakini muda mwingine ni lazima yatokee ili upate kujirekebisha, kujua ambao nini unasimama. Kwa hiyo namna fulani Chasambi kakosea, lakini kama kairudisha Simba kwenye njia sahihi ambayo toka mwanzo tulikuwa nayo. Kwa hiyo mimi kwa yote niwaambie Simba ni nguvu moja, sisi ni wamoja. Ikitokea kuna tatizo tusemane kwa staha, tusivuke mipaka, tutatoka nje ya lengo. Tuache hao wenye propaganda, tuache hao waimba mipasho, tuachane nao, si tudili na mpira. Simba ni klabu ya mpira.
Shukrani sana. Shukrani sana.
Tumemaliza.